Hey bro, niambie kwa mto inatolewa futi ngapi? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, mto tofauti huwa zinapewa periphery tofauti. Kuna mto ambao ni kubwa inapewa 30 meters. Kuna ingine ni kadogo kanapewa zingine kidogo kidogo kama 15 ama 18 meters. So hakuna requirement that mto fulani kila mto imepewa distance inatoshana aje. So kukiwa na mto, mimi kama Njogu Surveyor, chenye nitafanya nitakuja nipate hapo kuna mnasema mto maybe unasema mto imekaribia kwangu sana ama imeenda kwake sana. Nitafika kwa ground ili nipate land reference ya hizo plot zenye ziko hapo. After tumepata land reference ya ziko hapo, nitaweza kukuja kupata map. Nikishapata map nita digitize. So inamaanisha hiyo map ni idigitize. After nime digitize, sasa the next thing yenye nafaa kufanya ni kureference the map to the groundwork. So hiyo inamaanishaje? Sasa vyenye map inasema ni nichukue coordinates ya kwenye shamba ya hii pande ilifika na pia ile pande ingine ya shamba ni nichukue coordinates kwenye zilifika. Kutumia ile mashini yetu yenye inaitwa RTK, nitaweza kuja kusema hii shamba imefika hapa na ile ingine imefika hapa na nini. Sasa ile space itabaki, hiyo ndio itakuwa mto. The reason naeleza hizi vitu, nataka before uchukue namba ya Njogu Surveyor unaelewa ni nini anafanya. Tunapatana? So hivyo ndivyo inafanyika. Nimesema ukipata namba yangu unachukua, unaona hapa kwa uso yangu, chukua hapo TikTok profile page, uchukue namba yangu nipigie. Kuniuliza service zangu zenye na offer hiyo silipishi, lakini kunipigia uniambie story yako nikusikize, hiyo nalipisha consultation ya 500 shillings. So chukua namba yangu, wasiliana na mimi pia kama unataka kujua kumbuka tuko financial literacy class 101. Ndio maana watu wanapata value ya pesa zao. Ndio maana huyu mtu anataka kujua shamba yake imefika wapi ili asikuwe mto imekula space yake. Hiyo ndio anataka kupata value. Sasa pale kwa channel yangu kwa TikTok profile, kwa ukiclick TikTok profile page itakupea my TikTok, utaona namba yangu, chini yake kuna YouTube button. Click hiyo YouTube button ikupeleke in my YouTube channel kwenye utapata video for free. Hizo video for free utapata video yenye inakueleza how to buy shamba bila kuskamiwa, pia na kueleza 5 businesses in Kenya ukianza utaomoka, pia na kueducate maybe repercussion ya kununua shamba bila title deed. Pia naeleza process yote ya inheritance, ya succession, na pia kila siku niko na over 600 videos. Kila siku natoa video za ili upate financial advice ili ukuwe financial educated so that one day you attain your financial freedom. So hapa kwa TikTok profile page ama in the first comment ama tu hapo uso yangu, chukua namba yangu kama una service yote ya land succession, land transfer, land subdivision, mutation form, survey plan, kama unataka kuapply caution, kama unataka gazettement, kama unataka surveyors report, kama unataka beacon certificate, beacon affirmation, umenunua kaplot kako na unataka kuconfirmiwa, hizo zote Njogu Surveyor atakusaidia. Asanti.